Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa wote duniani, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International Worldwide, duniani kote mmekuwa mkinifuatilia ndani ya YouTube yangu na kupata mafundisho sahihi. Unaweza ukashare na mwenzio, lakini pia endelea kusubscribe YouTube ya Masjid Mtoro. Masjid Mtoro ni moja kati ya TV ambazo Waislamu wengi Tanzania wamekuwa wakiifuatilia. Endelea kusubscribe Miladu Babdeo, nayo imekuwa ni maarufu sana katika ukanda huu wa bara la Afrika Mashariki na Kati. Ndugu zangu, ama kwa hakika kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii, lakini nakusihi sana wewe ndugu yangu unayemfuatilia Sheikh Sharif Majini, kama unataka mawasiliano naye, namba za simu ni mbili tu, sina namba nyingine, namba zangu ni hizo mbili. Unaweza ukanicall kwa WhatsApp call, unaweza ukatuma message kwa WhatsApp call, lakini pia unaweza ukapiga simu ili uweze kuhakikisha na kuangalia kwamba unayeongea naye ni yeye Sheikh Sharif Majini au Sharif Majini feki. Tahadhari nimekuwa nikiitoa sana katika mitandao ya kijamii haswa Facebook, wamekuwa wakitokea baadhi ya watu wakijiita Sharif Majini. Nakupa tahadhari wewe ndugu yangu mdau, usije ukaingia katika janga la kutapeliwa pesa zako na baadaye ukarejea kwangu. Ndugu zangu, leo kwa mara ya kwanza kabisa tunataka tumzungumzie kiumbe mpya, kiumbe mpya, kiumbe wa ajabu, kiumbe ambaye asili yake ni upepo, asili yake ni upepo wa moto, na huyu si mwingine isipokuwa ni jini. Mwenyezi Mungu aliwaumba majini akasema, baada billahi minashaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba hakuumba majini na wanadamu isipokuwa kufanya ibada, kwamba mimi na wewe tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Kama tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada, kumbe kuna viumbe wengine ambao hawafanyi ibada ila wamekuja kufanya uharibifu katika ardhi, kuwatesa wenzao, kuwadhulumu wenzao, kuwaua wenzao, kuwatupia uchawi wenzao, kuwafanyia mambo mabaya wenzao na kuharibu mustakbali wa maisha. Sasa leo nataka nimzungumzie kiumbe ambaye hajawahi kuzungumzwa na mtu yoyote zaidi ya zama na zama zilizopita. Amezungumziwa huyu kiumbe, na kiumbe huyu ataanza kutokeza katika maeneo mbalimbali, lakini atatokeza kwa dalili gani? Kuna dalili zake, kuna namna yake, namna ya kutokeza. Ama kwa hakika Huyu tunataka tumzungumzie jini Daimela. Huyu tunataka tumzungumzie jini anaitwa Daimela. Na jini huyu kwa Kiswahili tunamuita mfa usiku. Kwa Kiswahili tunamuita mfa usiku, au tunaweza tukamuita mtambaa usiku, au tunaweza tukamuita kwa Kiarabu Sayyul Laili. Leo tunataka tumzungumzie Sayyul Laili, mtambaa usiku, mfa usiku, ambaye jini huyu anaitwa Daimela. Ana kazi gani kubwa ambayo wewe mwanadamu unainifuatilia popote duniani, anaweza akaleta athari gani? Anaweza akaleta matatizo gani? Na anaweza akaifanya dunia ikasimama kwa sababu yake. Jini huyu kwanza ni jini mchawi mkubwa na ni hatari sana. Maumbile ya jinsia yake ni maumbile kama vile ya kike, lakini hana sehemu za siri. Jini huyu mfa usiku, maumbile ya jinsia yake ni kama vile wa kike, lakini hana sehemu ya siri, wala maziwa hana, wala makazi yake zaidi. Jini huyu amekuwa akikaa katika ukanda wa Bermuda Triangle. Bermuda Triangle ndiyo sehemu ambayo mgawanyiko wa bahari huwa ukitokea pale, ndege zikipita zinavutwa, meli zikipita zinavutwa, na hata helikopta zikipita zinavuta, na hata binadamu wakipita kwa bahati mbaya wakikuta kwamba sasa yale ni masaa ambayo wametawala hawa majini ambao tunawazungumzia kina Daimela, ambapo katika ukanda wa Bermuda Triangle unaweza ukagoogle ukaangalia pale kitu gani kinachotokea, maajabu gani yanayotokea katika maeneo hayo ya ukanda wa bahari ya Atlantic Ocean. Bermuda Triangle iko katika ukanda wa bahari ya Atlantic Ocean, ambapo ni karibu zaidi huko wanasema na Venezuela. Venezuela jini huyu amekuwa akipatikana sana. Brunei jini huyu amekuwa akipatikana sana. Muscat jini huyu amekuwa akipatikana sana. German jini huyu amekuwa akipatikana sana. Lakini pia hata London Uingereza jini huyu amekuwa akipatikana sana, na ukanda wa Tanzania kama vile Mafia na sehemu za Pwani, Tanga na maeneo mengineyo, jini huyu Sayyul Laili amekuwa akitawala. Anapenda zaidi maeneo ya bahari, anapenda zaidi katika maeneo ya visiwa. Yeye ana maradhi gani na yukoje huyu jini wa ajabu, kiumbe wa ajabu, jini Daimela? Unataka umfahamu jini Daimela na ujue maradhi yake na ujue ufahamu wake kwamba akikuingia katika mwili analeta athari gani. Ndugu yangu mpendwa, uwe Muislamu uwe Mkristo, na kusihi sana twende pamoja katika somo letu ili tuweze kupata faida muhimu. Sehemu nyingine ambazo jini huyu anapenda kukaa ni majumbani. Katika majumba ya watu jini huyu anapenda zaidi kukaa. Na sehemu nyingine ambazo jini huyu Daimela anapenda kukaa ni polini, kwenye mapori makubwa kabisa kama mapori ya Amazoni, yale majoka makubwa unayoyasikia leo, utasikia habari zake zinakuwaje. Unasikia kuna mjoka mkubwa, kuna mchatu. Anapenda kukaa zaidi katika mapori, lakini mapori yanayokaa ni mapori makubwa, na anapenda kukaa katika mwili wa mwanadamu. Narudia tena, Daimela au Sayyul Laili anapenda kukaa katika mwili wa mwanadamu, na mwili wa mwanadamu zaidi anampenda zaidi mwanamama, anampenda zaidi msichana. Katika maeneo ya sehemu za siri, katika bapa la uso ndipo alipoingilia. Anaingia katika bapa la uso la mwanadamu, ambapo tunasema kwamba akiingia na kupiga chale tochi, alafu anakimbilia kukaa katika sehemu za siri za mwanadamu ndani kwa ndani. Na kwa mwanaume anakaa katika bega la kushoto kifuani. Hapa katika bega la kushoto la kifuani, ukiona maeneo haya kifua kinakuuma sana, ukiona bega linakuuma sana, ukiona unajihisi utofauti sana, ukiona maradhi ya mara kwa mara ya chembe na nini katika bega lako, ujue ni sehemu ya jini Daimela, kwamba sasa anakuingia katika maumbile yako. Huyu anaitwa Sayyul Laili. Ndugu zangu wapenzi ambao mnaendelea kumfuatilia Sheikh Sharif Majini International, unaweza ukataka kumjua kwamba jini huyu ana maumbile gani na kwa nini tunamzungumzia Daimela, na kwa nini tunamzungumzia Sayyul Laili, na kwa nini ulimwengu wa leo, dunia ya leo tunamzungumzia huyu kiumbe. Kwanza kabisa, kichwa chake mfano wake ni kama ng'ombe. Narudia tena, kichwa chake mfano wake ni kama ng'ombe. Yaani wewe ukiota tu kichwa cha ng'ombe peke yake tayari umeshaingia katika virusi vya jini anaitwa Daimela.
Au tunasema jirithim, katika vile virusi ambavyo virusi vyake kwanza ni kumuota kichwa cha ng'ombe peke yake. Yaani haumuoti ng'ombe mzima, ila unaota kichwa yake. Hii ni dalili ya kwanza kwamba wewe umekumbwa na jini Daimela. Dalili ya pili kwamba yule ambaye ameota zaidi macho ya nguruwe, yaani umeota macho ya nguruwe, jini Daimela macho yake ni kama ya nguruwe, kichwa chake ni kama cha ng'ombe. Hebu chukulia ufahamu, ana kichwa cha ng'ombe alafu macho yake ni kama ya nguruwe, lakini pia masikio yake ni kama ya tembo. Ana kichwa cha ng'ombe, macho yake ni kama ya nguruwe, lakini masikio yake ni kama ya tembo, lakini pia nundu yake ni kama nundu ya ngamia. Huyu jini Daimela ana nundu na ile nundu yake ni kama nundu ya ngamia. Lakini pia shingo yake ni kama mbuni, kwa wale wenye kumjua mdudu mbuni. Lakini pia kifua chake ni kama kifua cha simba, yaani ana kifua kigumu, kifua kizito. Lakini pia rangi yake ni kama rangi ya chui duma, huyo jini tunayemuita Daimela. Lakini pia kiuno chake ni kama kiuno cha paka, kila mmoja anajua kiuno cha paka. Lakini pia mkia wake ni kama mkia wa kondoo. Lakini mwisho kabisa miguu yake ni kama miguu ya twiga. Kwa hivyo kumbe jini Daimela atakuwa ni mrefu sana, lakini atakuwa ni kiumbe huyu wa ajabu, kiumbe wa ajabu zaidi. Ametokea katika karne hii ya 21, watu ndio wanazungumziwa habari zake, lakini toka karne na karne kiumbe huyu ambaye tunamuita Sayyul Laili amekuwa akitawala. Na kwa nini tunamzungumzia Sayyul Laili au Daimela? Ana kipi ambacho kina athari kwa mwanadamu, au ana kipi ambacho kina faida kwa mwanadamu? Na ukikifanya mwanadamu unapata faida gani au unapata hasara gani? Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International, lakini pia endelea kusubscribe Masjid Mtoro pamoja na Millard Online TV, zote utapata faida. Sasa nazungumzia huyu jini Daimela, maradhi ambayo wewe mwanadamu anakuletea. Nimeshaeleza kwa mtu ambaye atakuwa ameota ng'ombe kichwa chake, kwa mtu ambaye atakuwa ameota nguruwe macho yake, kwa mtu ambaye atakuwa ameota masikio ya tembo, kwamba umemwona kiumbe wa ajabu ana utofauti. Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa sana. Anasema baada billahi minash shaitani rajim, lakad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika umbo au lililokuwa bora. Leo tunaona India anazaliwa mwanadamu ana mkono unatokeza katika tumbo, yaani ana mikono mitatu. Leo tumeona katika baadhi ya nchi za Asia anazaliwa mwanadamu vichwa viwili vimeungana, wapo na hata Tanzania washatokea, na kila kichwa kinaongea, wameungana. Sasa usione ajabu akazaliwa kiumbe tofauti. Achana na hiyo, tumeshaona ng'ombe amezaliwa katika nchi za Asia, na mimi ninaye katika Instagram yangu, andika, angalia Sheikh Sharif Majini International, utamuona huyo ng'ombe ambaye ana sura kama ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri, lakini kwa sababu wanadamu tunafanya makosa makubwa na kustakbar na kufanya maasi katika dunia, Mungu anatuletea mitihani mikubwa. Mitihani inakuja kwa mwanadamu pamoja na jini. Mitihani haiji kwa ng'ombe, mitihani haiji kwa kuku, mitihani haiji kwa kiumbe mwingine. Mitihani unaipata wewe mwanadamu, ambaye mwanadamu Mungu amekupa ufahamu, jini Mungu amempa ufahamu, kwa sababu kuna majini aba wastakbar, wapo ambao waliokadhibisha na wakakataa, wakana minal mushrikina, wakawa ni miongoni mwa washirikina wakubwa hawa majini, na asili yao inajulikana. Na yupo mwanadamu ambaye akiambiwa mambo ya kheri anayafanya, lakini akiambiwa mambo ya shari anayaacha, na yupo ambaye ya shari anayafanya, ya kheri anayaacha. Ndugu zangu wapendwa, jini Daimela maradhi ambayo anayaleta kwanza ni kulipuka kwa moyo. Kuna watu wanalipuka hovyo mioyo, yani moyo, ugonjwa wa moyo kulipuka. Na ndio nilisema kwamba sasa hivi dunia itakabiliwa na maradhi makubwa mawili. Dunia itakabiliwa na maradhi ya moyo, mshtuko wa moyo pamoja na presha. Presha itasababisha mshtuko, moyo kusimama na watu kufa. Vifo ambavyo vitatawala zaidi ni vifo vinavyosababishwa na mshtuko wa moyo, ambapo hii tunasema kuna presha ya kupanda na presha ya kushuka. Maradhi ambayo sasa hivi yametawala na kutaradadi katika dunia ni maradhi ya moyo, au tunasema maradhi ya presha, au tunasema maradhi ya BP.
au tunasema maradhi ya wasiwasi fi suduri nasi, kwamba mwanadamu linaweza likapita leo. Mfano, kila mmoja akiugua ana hofu kufa, kila mmoja akiugua ana hofu, anaona kwamba labda haya ni maradhi pengine ya korona. Kwa hivyo sayulaili, ugonjwa wa kwanza kabisa anauleta kwa mwanadamu, analeta maradhi ya kushtuka moyo hovyo kwa hovyo. Wewe ambaye unashtuka moyo na ukienda katika vipimo saa nyingine unaambiwa moyo uko safi, ujue kabisa kwamba wewe umekumbwa na jini huyu anaitwa Daimela. Lakini swala la pili, mwili kukataa dawa na maumivu kuendelea. Wapo wanadamu ambao wanapelekwa mpaka India, wanapelekwa mpaka Apollo India, wanapelekwa mpaka Amerika, wanapelekwa mpaka UK, lakini bado wanapata dawa kukataa, yani dawa kukataa mwili. Na hizi zama zilizungumziwa kwamba zama za mwisho itafikia steji watu wataumwa mpaka dawa watakosa, utakayotumia na kutumia na kutumia, dawa inakuwa haifanyi kazi, mwili unakataa dawa. Kawaida ya sayulaili, akiingia katika virusi, akiingia katika mirija yako ya damu, anaacha virusi ambavyo vinasababisha wewe mwili wako kuto kukubali dawa. Utapelekwa hospitali zote, mpaka nyungu utapigwa, mpaka dua utafanyiwa, mashehe wakubwa wa kila namna, utakwenda mpaka kwa manabii wa uongo na mitume wa uongo wa kuombee, lakini wewe hutoweza kupona. Zama za mwisho binadamu wengi itatokea mwili kukataa dawa, mlipuko wa magonjwa ya moyo yatatokea sana, na presha watu zitawapanda sana, lakini dawa, mwili utakataa dawa. Ndugu zangu, huyo ni jini Sayulaili. Lakini pia ugumba sugu bila ya sababu. Sayulaili anakwenda katika paja la mwanamama, anaingia katika paji la uso na anakimbilia kukaa katika paja la mwanamama. Pale ndipo anapoweka virusi vyake. Wanasema asihiru wasihiru, lazima usomewe kisomo wewe kikubwa kabisa. Nawaitu an aqra as-sayful qati'i, visomo hivi vya sayful qati'i. Nawaitu an aqra as-sayful qati'i min kulli al-bala'i almunjiyati wasihiri walmaradhi walmaradhi shaitani walmaradhi shaitani walmaradhi jini sayulaili au daimela, kwamba lazima huyu atolewe. Unapigwa visomo vikubwa, na baada ya kupigwa visomo vikubwa unasomewa maji takriban glasi 11, unakunywa kila siku asubuhi glasi moja kabla ya kula chochote. Ugumba utatawala zaidi kwa kina mama waliokuwa wengi. Lakini pia Sayulaili ana mionzi inayosababishwa na huyu Daimela ambaye ndani yake anatia uchawi katika kiza cha riziki, anaweka uchawi katika kipato. Sasa hivi kila mmoja analalamika duniani kipato kigumu. Kila mmoja, ukikwenda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda Tanzania, ukienda Dubai, ukienda Arabuni Maskati, ukienda Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, ukienda South Africa, hakuna nchi kwamba mtu anasema mimi nina afadhali. Sayulaili ataingia, atatia nuksi na gundu katika vipato vyetu. Leo wote tunakimbilia, tunasema sababu ya umaskini, ukosefu wa pesa, eti corona, na watu wanashindwa kufanya kazi zao. Ndugu zangu wapendwa, tumekuwa tukihusishwa sana na baadhi ya viongozi wetu wakituambia tumrejee Mungu. Mimi nawaambia, anayekwambia umrejee Mungu usimkebehi. Anayekwambia tutawakali kwa Mungu usimkebehi. Kujikinga jikinge, na tahadhari ipo, lakini inatakiwa pia mwanadamu urejee kwa Mwenyezi Mungu. Dawa tunayo sisi wenyewe katika mioyo yetu. Sayulaili atahakikisha anatia dhiki kwa wanaume na wanawake, kipato kitakuwa kigumu, itafikia steji wewe kupata shilingi 1000 ya Kitanzania kwako itakuwa kazi, na una watoto wanakufuatilia kama hutobadilika na kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Sayulaili ana tabia ya kufanya majini wa kujirudia mara kwa mara, anazaa virutubisho vya majini vinakaa katika mwili wako na vinaongezeka. Sayulaili atakufanya kuchukiwa na mtu popote bila ya sababu. Yupo mtu katika maisha yake anachukiwa bila ya sababu yoyote, watu wanamchukia, wanamuona hana maana, hafai, unachukiwa bila ya sababu. Lakini pia Sayulaili anafanya kula au kuua kichanga. Sayulaili mwanamke ambaye Ana mimba miezi miwili mpaka mitatu, Sayulaili anakula ile mimba, damu yake anaua na kile kichanga, hataki kuviona. Tunapozungumzia virusi vya majini, tunasema virusi vya majini ni vibaya sana, kwani havionekani katika macho ya kawaida mimi na wewe, na watu wengi wanasumbuliwa na magonjwa mengi sugu, lakini hawatambui virusi vya mashaitani ndiyo sababu ya wao kutokupona. Kama jini ana uwezo wa kufanya zinaa Marekani, akafanya zinaa na watu wanne, ana uwezo pia wa kutoka Amerika kwa muda huo akaja Tanzania akafanya zinaa na wewe, na anaweza akatoa ugonjwa kule akaja akakuambukiza wewe. Siku moja nilizungumza, majini wanaambukiza hata ukimwi, mtu akashangaa. Kama jini asubuhi unaamka umeharibikiwa, umefanya naye tendo la ndoa, na yule msichana uliyekuwa ukioteshwa pale pengine ni mwathirika, usishangae pia mashaitani wakakuletea wewe athari ya kupata maradhi. Kama kweli mtu anakuroga na unarogeka, analoga ugongwe na gari na unagongwa na gari unakufa, fanabillahi min dhalika. Na tuwalani hawa wachawi wa usiku. Jini naye anaitumwa kwa uchawi kama Sayulaili, ana uwezo wa kubeba ugonjwa sehemu akauleta pia kwako. Tunamaliza ya mwisho, tunasema maradhi sugu ambayo yanasababishwa na virusi vya huyu jini Daimela. Unisikilize vizuri, maradhi yake sugu, ambaye jini huyu tunamuita Sayulaili au mtambaa usiku au mfa usiku. Kazi yake kubwa yeye uchawi anaufanya usiku, watu wakiwa wanakoroma. Nafikiri Alhabibi Abedi ananisikia vizuri hapa. Kwanza kabisa, kutembewa na vijidudu mwilini, mtu anajihisi vidudu vinamtembea katika mwili wake, lakini kusisimka mwili mara kwa mara na kwa uoga. Lakini tatu, baridi yabisi ghafla, mtu anapata baridi yabisi ghafla. Lakini nne, kupooza kiungo ghafla, kuna watu wanapooza wanapata stroke ya ghafla. Lakini tano, nyayo kuchoma moto kama sindano. Lakini sita, kuanguka chooni ghafla. Kifafa cha degedege, huyu jini anasababisha. Mwili kuwaka moto wote, huyu jini anasababisha. Lakini kutokwa na vipele vingi kisha vinapotea, huyu jini anasababisha. Lakini kupandikizwa virusi vya ugonjwa kila unapopimwa hauonekani, huna ugonjwa, na roho ya unyonge, kukata tamaa kwamba wewe huwezi kupona. Tabu ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakina shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Kazi yao majini ni kufundisha watu uchawi. Vipi utaepukana na jini Daimela kama alama na dalili nilizozitaja za huyu jini unaye ambaye karne ya leo ya 21 anatawala? Subscribe YouTube yangu, nitafute Sheikh Sharif Majini private, kwa uwezo wake Allah na idhini yake Allah na idhini yake maanani, kwa kuwa yeye ndio mwezaji, tutakusaidia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii.
Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.